Pia ukiangalia pia leo kulikuwa na idea kwamba ama kulikuwa na ombi watu wavae by the way culture. Alafu namuona mkali wa kwangu hapa bana msanii bana Angel Janes ameweza kufika kwenye support hii ya hii filamu ya Mvera. Inakuwaje mkuu?
Niko fiti, niko poa, nashukuru.
Uko poa? Kwanza unaona wewe ulifuata sheria kwa sababu tulikuwa tumeambiwa, walikuwa wamesema sheria kwamba watu wavae kiculture culture, na nimekuona umefika kwenye hii nini launch ya Mvera. Mwanzo karibu sana na hongera sana. Umeionaje?
Asante. Hiyo movie nimeiona, movie mzuri sana, na leo ndio nimejua ya kwamba Wakenya wako na uwezo wa kucreate movie kali, kwa sababu Mvera inafundisha jamii vile inadhulumika, na ukiwatch ile Mvera, yani huwezi kosea katika maisha, kwa sababu yani nimepata mi mwenyewe nalia na sijui hata nalia nini, kwa sababu ni movie yenye inafundisha jamii vile jamii inaishi kutoka mtu maskini mpaka mtu tajiri, na nimefurahia sana, yani big up kwa wale waandalizi wote wa Mvera. Yani ni ndio mara ya kwanza kuona yani movie ile really imeandaliwa na imewekwa na iko na feeling za kibinadamu, si ati umeiona iliaktiwa tayari. Yani nimefurahia zaidi.
Na mara mingi watu wengi tunaamini kwamba tukitaka movie iwe kali, hiyo movie imekuwa kali sana na umeona ni ya Coast. Lakini mara mingi watu wanaamini kwamba wakitaka kazi ziwe kali ama vitu kali kali mpaka waende Nairobi ama Tanzania, lakini umeona watu wamekuja wamejitokeza na wamekuja wengi. Kwa hivyo unaamini Coast ina uwezo ama hapa tuna uwezo?
Wakenya wako na uwezo kubwa sana sana sana. Coast ni watu wenye wako na uwezo sana wa create movie kali kuliko hata zenye ziko saa hii. Na unajua saa hii si kama kitambo, watu wamesoma, watu wako na idea. Saa hii Coast wako na uwezo wa create movie kali sana hata kuliko zile zenye tunaona. Tusione zile zenye tunaona tukaona ni kali, kwa sababu hiyo movie vile nimeiwatch mimi imeshinda hata zingine zenye tunaonanga na hazifundishi chochote. Unajua utamu wa movie ni ufundishwe, usome kitu, upate umelearn something. So mi naona hii movie iko sawa, na Mvera ni movie ingine amazing sana yenye itafunza kizazi, at least kitakuwa somewhere. At least ukisema ama ukikaa katika maisha utasema movie fulani ilinifundisha. Yeah.
Okay, vizuri sana na nimefurahi sana kukuona hapa. Na kando na Mvera, mwanzo hongera sana kwa sababu kuna video ambayo umeitoa nadhani ulitoa jana na ni video kali sana mwamba mwanzo. Mwanzo ilikuwaje ile ngoma video, kwa sababu ile video naona ni quality kubwa sana, na labda ilifanywa siku ngapi na ulifanyaje, kwa sababu ni kali sana.
Unajua mimi naamini ya Mungu ni mengi, ya kuku ndio mayai. Hiyo movie tuliishoot usiku na hatukutarajia tutafanya usiku, lakini hiyo movie tulianza by saa 8 usiku na tulishutia Nairobi. So yani maandalizi yalikuwa mazuri, nilikuwa na wanangu, watu walinishika mkono wengi sana wenye tuliambatana mpaka hiyo movie ikakuwa nini, ikiwa video ingine kali sana. Na hiyo ni ngoma yangu yenye naamini ya kwamba inaenda kubadilisha maisha ya mtu. That's why unaona tumeiachilia kwa wakati unayofaa, na naomba support za wanangu wote. Kama unajua wewe ni fan wangu, nipe support yako, usiichoke, kwa sababu you never know about tomorrow. Labda na mimi nitakushika mkono. Yeah, you never know.
Okay, napenda sana na hongera sana. Labda in case mtu anataka kufuatilia kazi zako anakupataje?
Mi katika kazi zangu nifuate katika mtandao yote Angel Janes. Angel Janes, niko Facebook, niko Instagram, kila mahali, YouTube napatikana kama Angel Janes. Fuatilia page yangu, subscribe page yangu, like, share na wenzako, at least ikuwe kitu amazing. Na mimi nitashukuru sana kwa sababu hata nakosa cha kuongea, yani maneno yananiishia, sababu ile furaha yenye niko nayo katika ile kazi niliachilia mzuri zaidi. Yeah.
Okay, hongera sana na nafurahi sana kukuona mahali hapa by the way. Hongera sana. Thank you so much kwa muda wako. Thank you so much.
Shukran kabisa. Hata hongera kwa Shampuz. Shampuz Show ndio walikuwa watu wa kwanza kuniwatch mande. Congratulations, hiyo ndio TV ya kwanza dunia mzima tangu nizaliwe.